Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Khadija Kopa ambaye ni mama mzazi wa Zuchu amefunguka mambo mengi ikiwemo ndoa ya mwanae Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Kama unavyojua ni kwamba mama Khadija Kopa alikuwa katika interview pale Mjini FM, walikuwa wanamfanyia interview na amefunguka vitu vingi sana. Nilichokipenda ni kwamba Khadija Kopa amefunguka ukweli mzima kuhusiana na ndoa ya mwanae Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba ndoa yao ilikuwa ni ya siri sana mpaka pale Baba Levo akaweza kutoboa siri hiyo na kuweza kuposti picha ambazo zinaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz alioa Zuchu. Yani ni picha ambazo ukiziangalia vizuri ilionekana kabisa kwamba Diamond alikuwa anaoa Zuchu. Sasa kutokana na zile picha mambo yamekuwa mengi sana. Watu wanajiuliza kwa nini Diamond Platnumz hakuweza kualika wageni pande mbili, yani ya kualika familia yake, lakini kwa nini hakualika familia ya upande wa Zuchu, yani ukweni kule ambako Khadija Kopa yupo, na tunaona Zuchu pamoja na Diamond walifanya ndoa kwa siri mno. Kitu hiki kimeweza kuwapa watu maswali mengi sana, na hata tunakumbuka yule ex wa Diamond Fantana tunaona anasema kwamba ni ndoa feki, lakini pia Tazari anasema ni ndoa feki. Neema ex wa Diamond na wanaiponda ndoa hii na kusema kwamba hii ndoa ni feki. Sasa mama yake Zuchu ambaye ni msanii nguli Tanzania, huyu anaenda kwa jina la Khadija Kopa, alikuwa pale chambu chambu bana, alikuwa anachambua chambua vitu baadhi kadha wa kadha, na maswali alikuwa anajibu vizuri kabisa. Ni kwamba ametia neno kuhusiana na ndoa hii na kusema kwamba Diamond Platnumz ni kama hajawakutanisha, na kwa maana hiyo kwa desturi ya Zanzibar, kumbuka Zuchu anatokea Zanzibar, au sio? Desturi inabidi wakutanishwe wazazi. Wakishakutanishwa wazazi inakuwa ni rahisi zaidi. Lakini sasa anasema kwamba anashangaa kwa nini Diamond hajakutanisha yeye pamoja na Mama Dangote, lakini pia anasema kwamba ndoa yao ilikuwa ni asili sana, na hata hivyo yeye mwenyewe inaonekana hakuwepo hata kwenye eneo la tukio. Yaani maana yake kuolewa kwa siri kwa Zuchu inamaanisha hata wazazi wa Zuchu hawakuwepo pale kwenye ile harusi, kitu ambacho kinamfanya Khadija Kopa kutaka kukutanishwa. Sasa unajua tayari mmeshaoana, kwa hiyo kinachofuata sasa ni kukutanishwa na pia kuweza kufanya sherehe. Kwa hiyo kila siku wamekuwa wakimuuliza Zuchu kuhusiana na swala zima la kufanya sherehe, kwa sababu tunajua baada ya ndoa ni sherehe, na sherehe inafanya watu wanakula, wanakunywa, wanacheza, wanafurahia siku yenu, na inakuwa ni siku ya baraka, kwa sababu watu wanavyofurahia ndivyo Mungu pia anafurahia. Kwa hiyo the way desturi mbalimbali, unajua Zuchu ametokea visiwa vya Zanzibar na Diamond ametokea bara. Kwa hiyo inabidi sasa Diamond afuate utaratibu. Maana yake ni kwamba Diamond inabidi afate utaratibu, na inaonekana kabisa kwamba Diamond hajafuata utaratibu, na ndio maana tunaona interviews, watu wengi kila wakifanya interview na Khadija Kopa wamekuwa wakitaka kujua kwamba je, kama mzazi ameridhia mwanae kuolewa na Diamond, lakini sasa yeye majibu yake kidogo yanakuwa na yes no nyingi, kwa sababu anakuwa hana majibu ya kutosheleza, kwa sababu hicho kitu ambacho wanakiita ni ndoa yeye mwenyewe hajakishuhudia, na inaonekana amejibu kibusara zaidi. Sasa nikisoma maoni ya mashabiki wengi wanasema kwamba hii ndoa kutakuwa kuna kitu nyuma ya pazia, na inaonekana hicho kitu huyu Khadija Kopa ni kwamba ameona sasa kama vipi basi aweze kufanya interview, kwa sababu tunajua hiyo ni radio ambayo ni kubwa town, lakini pia amefunguka vingi sana. Sasa kama unavyojua waja bwana wana mambo bwana.
Wana mambo. Lakini kingine ni kwamba ukiachilia mbali na hicho ni kwamba au sio, ni kwamba kabisa kwamba huyu Khadija Kopa inaonekana kabisa kwamba hajapendezwa na hizo taarifa za ndoa ya siri. Yaani ni kitu ambacho hakipendi. Hakipendi. Anataka kila mtu upande wa Diamond na upande wao waweze kukutana, waweze kusalimiana, lakini pia inaonekana kabisa kwamba kuna vitu havijakaa sawa, na kama vingekaa sawa hakukuwa na haja ya interview, hakukuwa na haja ya maswali, kwa sababu everything is there, kila kitu kiko pale. Ukweli mzima uko pale, ni kwamba wameoana na hakuna maswali mengine. Sasa maswali yanakuwa mengi kwa sababu ndoa yao ilikuwa ya siri, na ndio maana tunaona Khadija Kopa anafunguka vitu vingi ambavyo vitu vingine anajibu kiutu uzima na vitu kama hivyo, lakini ukiwa na akili timamu unamuelewa kwamba huyo mama hajapendezwa na hiyo ndoa ya siri. Maana yake ni kwamba anasikitika sana kwa nini hajakutanishwa. Lakini pia kingine ni kwamba hana mawasiliano na mama Dangote. Au si, hana mawasiliano na mama Dangote kwa sababu hawezi kuwa na mawasiliano kwa sababu hajatengenezewa utamaduni wa kuongea na mama Dangote, kwa sababu yeye anachokiona ni kwamba huwezi kuwa na mawasiliano na mkwe mwenzio kama watoto wenu hawajawaunganisha. Na ni kitu kizuri kwa sababu yeye anachokitaka ni ile heshima kwamba of course mama Dangote, mamangu huyu ni Khadija Kopa, mkwe wangu. Kwa hiyo Khadija Kopa huyu ni mamangu anaitwa mama Dangote. Sasa kukutanishwa hata familia tu, yani hata familia tu inaonekana ni changamoto. Kwa hiyo inaonekana familia haitambuani, haitambuani kabisa, na ndio maana watu wengi wamemjia juu, au sio, wamemjia juu huyu Diamond Platnumz. Kwa hiyo itakutengenezea video nyingine kuhusiana na kwa nini hawasiliani na mama Dangote. Sasa mmoja anaandika, mnajua Bi Khadija ana misimamo yake sana, ila sisi watoto huwa hatusikii. Ila huyu mama hakutaka hii ndoa kwa binti yake kwa sababu hataki binti yake wa pekee akae bila amani, ila inshallah ataleta heri yake, ndivyo tunavyoomba. Manake anyway, mbele ya safari labda Zuchu atakuwa na amani. Kumbuka kuna visanga, unaambiwa kuna visanga kwenye familia ya Diamond, yani kuna vitimbwi na visanga vingi sana. Matukio anayopigwa Zuchu sio mchezo, naambiwa humu ndani ni moto unawaka, ila ndio hivyo, yeye ndio maana wanamuita king'ang'a, au sio? Sina maneno mengi, dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.